Na serikali ya kaunti ya Tana River kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu wanaendeleza juhudi za kukabiliana na changamoto za mafuriko iwapo mvua ya El-Nino itanyesha kuanzia mwezi huu kama ilivyoratibiwa na idara ya hali ya anga nchini. Kwa mujibu wa mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti hiyo Gerald Bombe, shirika hilo linaendelea kutoa mafunzo na kuihamasisha jamii kuhusu mbinu za kuepuka changamoto za mafuriko. Kwa upande wake, seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana ametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha inatumia ipasavyo fedha za dharura kukabiliana na changamoto za El-Nino wakati mvua hiyo itakapoanza kunyesha.
Tukirudi next week ndio tutapata majibu yao kuwa kwa upande wa mikurupuko ya magonjwa wamejitayarisha kivipi. Hiyo statement tumepeleka kwa CC Health aturudishie majibu kwa hilo. Kwa upande wa chakula, kwa upande wa usafiri, kwa upande hasa wakati huu ni wakati ambao watoto wa shule watakuwa wanafanya mitihani. Hayo yote ni maswali tumeyauliza.
Wiki iliyopita kaunti ya Tana River ilitoa mipangilio kamili kupitia gavana vile ambavyo watafanya. Wameweka maboti, wameweka mipangilio kadha wa kadha. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba wakati huu pengine hii El-Nino ikija haitatuletea madhara. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba pesa lazima zitumike vizuri, kwa sababu mambo ya emergency procurement huwa mara nyingi kunakuwa shida hapo. So we want to see this money being utilized properly.
Upande wa mifugo, kusema kweli, wanyama wote sasa wako kwa delta. Nikisema delta ni sehemu ambazo lower, sehemu za yani chemchemi ya ziwa la Tana River ya delta. Kwa hivyo kikianza kunyesha leo usiku mfano, nafikiri hasa wanyama mbuzi, sidhani kama inaweza toka ikaja nje.
Zimekuwa trained, tukichanganyika na watu wa afya au tunafanya mambo ya nutrition na health hygiene. Mara nyingi mafuriko yakitokea, watu wanahama mahali pale, mahali saa ingine hakuna choo, hakuna nini, na unakuta kuna mama na watoto wako hapo. Kwa hivyo tumeanza mapema kuhamasisha watu, na pia tumeweza kuidentify zile area ambazo watu wanaweza kwenda. Tuna listi ndefu ambayo ni kutoka juu mpaka chini, kwamba kukitokea mafuriko mahali fulani, watu wale wanaweza kuhamia mahali fulani. Hizo sehemu bado hazijafanywa chochote. Kwa hiyo hizo sehemu zilikuwa ziangaliwe sana kuhakikisha at least kuna mahali ya choo, kuna mahali ya maji safi.
Na zaidi ya wakazi 800 kutoka mtaa wa mabanda ya Kirashe, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu.